Leo tunamuona pale Freeman Mbowe anafoka, anasema ipo siku, ipo siku Tanzania tutaenda kwenye vita. Nimwambie kwamba Tanzania hii watu wako bize, vijana wako bize kwenye mashamba, vijana wako bize kutafuta biashara zao, vijana wako bize. Leo anapohangaika na mitandao, anaona mitandao ya kina Yeriko Nyerere, Yeriko peke yake ana watu zaidi, yani yeye peke yake ana mitandao ya Twitter zaidi ya 100 peke yake anaiendesha. Sasa Mbowe akifurahishwa na watu 100, anafikiri ni watu 100 kweli, kumbe ni mtu mmoja ambaye ni Yeriko. Basi anajicheza, yani kinyago, yeye mwenyewe anajichezesha kinyago chake. Kwa hiyo ninachomwambia ni kwamba Tanzania hii hata siku moja hataona maandamano, atasubiri sana, na nawaambia mpaka sasa hivi ninavyoona mama anaupiga mwingi. Lakini naomba nizungumze hiki kipindi kigumu cha uchaguzi, lakini ndio wanasiasa wanatafuta kiki. Kipindi hiki cha uchaguzi, hiki tunaelekea kwenye uchaguzi, wanasiasa wa upinzani wanatafuta kiki. Wanaamini mama ikitokea uchaguzi wa serikali ya mtaa CCM ikashinda kwa 98%, basi ndio mwisho wao. Kwa hiyo ndio maana wanapambana kwa kila mbinu kutengeneza watu waudi, kutengeneza fujo fujo na vurugu, lakini mama ameiona, na ndio maana yeye mwenyewe anachukua hatua na mambo yanaenda. Kwa hiyo ninachozungumza, ndugu waandishi wa habari, kipindi hiki tukitumie kujenga bila kujali kinachowapata wananchi. Lazima tuangalie wananchi wetu wanatakiwa waende wapi. Lakini tukianza kusikiliza hao wenzetu wanafikiria Gen Z, Gen sijui nini, haiwezekani hata kidogo katika taifa letu. Kwa hiyo naomba niwaambie kinachotokea kule Kenya ni wenzetu wanadili na makabila yao, lakini sisi wa Tanzania masuala ya ukabila hayapo. Kwa hiyo ndio maana ukiita leo Raila Odinga akiita maandamano, watu milioni 5 wanatoka barabarani, watu milioni 10 wanatoka barabarani. Sio wanaotoka barabarani wake, ni Wajaruo wenzake wanaenda kumuunga mkono kwa sababu wanaona Kenya wanaonewa Wajaruo, na ndio maana ni Wakikuyu, Wakikuyu, Wakikuyu wa Kalenjin ndio wanaoshika madaraka ya Kenya. Kwa hiyo leo Mbowe anapojifurahisha anaona anaweza kufanya kitu chochote katika taifa letu, lakini bahati nzuri mimi namjua, nimekaa na Freeman pale makao makuu ya Chadema. Najua anajitekenya mwenyewe na mwisho wa siku atacheka mwenyewe. Kwa sababu mimi nimekuwa mjumbe wa baraza kuu, nimekuwa mtu mkubwa sana pale, mjumbe wa baraza kuu. Kwa hiyo namjua anachokifanya. Kilichotokea vile vile naomba niwaambie ni Lissu. Kuna mgogoro kati ya Mbowe na Lissu. Kwa hiyo nimeona wanapeleka kesi mahakamani, wanampeleka Awadhi, wanampeleka na 60 Nyawaza sijui, si ndio? Lakini niwaambieni, zamani sana tukiwa pale makao makuu na Msigwa atatusaidia, pesa nyingi zilikuwa inaenda kitengo cha sheria. Pesa nyingi sana. Yaani katika ruzuku 50% ya ruzuku, 50% ya hela kutoka Cass Conrad na Stiftung, 50% ya pesa kutoka Conservative, ile ya misaada ya vyama vya kisiasa kutoka nje, zilikuwa zinaenda kitengo cha sheria cha Tundu Antiphas Lissu. Sasa kuna muda fulani imekaa hapa Mbowe, kitengo kile amekinyima pesa muda mrefu. Sasa kikaleta tafaruku. Ndio maana mkamuona Msigwa rafiki yake Lissu, waliotoka NCCR Mageuzi na TLP wakaanza kureact na Mbowe. Wamefanya mikutano ya hadhara peke yao. Mbowe anaenda huku, wao wanaenda huku. Mbowe anajua msuli wa Lissu ni mkubwa. Lissu akiondoka leo ni mtikisiko. Kwa hiyo Mbowe akaona ehe, Lissu ameenda Mbeya. Mbowe naye kakimbia kule Mbeya kwenda kufanya fujo, kumuunga mkono Lissu. Lissu amerudi. Jana nimeona tamko kwa mara ya kwanza. Ndio maana nasema Lissu ana msuli pale Chadema. Kwa sababu kwa mara ya kwanza Freeman Mbowe amekubali kupeleka kesi mahakamani. Sio kesi, na naambia serikali mwe makini sana. Hii sio kesi inayopelekwa mahakamani. Moja ni pesa, anatakiwa kitengo cha sheria kirudishiwe pesa yake, ambayo Lissu anaenda kupewa pesa nyingi kwa ajili ya kupeleka kesi mahakamani na wanasheria wake. Kwa hiyo ni kumpoza Lissu ndani ya chama. Lakini cha pili ni mkakati ambao unaenda, matamko yanaenda kutokea. Yaani kesi itaenda mahakamani, mwisho wa siku watakuja kutoa matamko mengine. Oh, mnaona kesi tumeshindwa. Tumeshindwa kesi kwa sababu oh, mahakama. Wataenda kutukana tena mahakama. Wametoka kutukana polisi kidogo, wamesema kuna polisi ambaye wanongoneza, amewaambia sijui kwamba oh, ujue hapa kwenye sio kwamba tunawakataa, wengine tunawapenda, lakini mwisho wa siku ametukana commissioner operation. Yaani amesema hawa jeshi la polisi wamemnongoneza kwa nia njema. Alafu huyo huyo Freeman Mbowe anasema kamishna Awadhi anapelekwa nani mahakamani. Kwa hiyo mimi nachowaambia hayo makamishna Awadhi, kwanza kinachopelekwa kamishna Awadhi vile vile ni mambo ya ukabila yale yale ambayo Mbowe anahangaika nayo kila siku, Tanganyika au Zanzibari, vitu vya kitoto kabisa. Na ndio maana nawaambia Freeman Mbowe na Tundu Lissu, nchi hii kupata ikulu ni hamwezi kupata ikulu hata siku moja. Na nawaambia tunaenda kuwachezesha sherehe kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Yaani cha kwanza mnaenda kuona uchaguzi wa serikali ya mtaa namna Watanzania walivyo na imani na Mama Samia Suluhu Hassan.
Watanzania wanaenda kuonyesha imani kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na ndio kiini, hiyo ndio kamera ya kwenda kuonyesha Chadema kwamba mwaka 2025 mnaenda kupigwa vipi. Na ndio maana mama mnaona anaweka serikali ambayo imenyooka, hataki mambo ya utani. Na ndio maana mwaka 2025 tunaenda kushinda ushindi wa kishindo kupitia reflection ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mtaona muda sio mrefu, na leo naamini waziri wa TAMISEMI anatoa tamko muda sio mrefu wa uchaguzi wa serikali ya mtaa ni lini. Muda sio mrefu, saa 7 aliandika. Kwa anaenda kutoa uchaguzi wa serikali ya mtaa ni lini. Lakini vile vile mimi naamini viongozi wa CCM ambao wameunganika nchi nzima, kuanzia mabalozi, kuanzia misingi, kuanzia matawi.